Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa unaosababisha vifo 700,000 kila mwaka na huenda vifo vikafikia milioni 2 na zaidi ifikapo mwaka 2020. FAO Tanzania yachukua hatua. Na leo basi mashinani tunasafiri hadi Kiribati, nchi ya visiwa vidogo katika bahari ya Pasifiki. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha tuwe sote. Na leo Jumatano tunakuletea mada kwa kina mahususi tukielekea nchini Tanzania kuangazia nafasi ya shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO katika kupambana na usugu wa vimelea vya magonjwa, kwa kuzingatia kuwa hii leo ni kilele cha wiki ya kukuza uelewa kuhusu dawa za kuua vijumbe maradhi au viua vijumbe maradhi na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa hizo. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Idadi ya wagonjwa na vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona au COVID-19 imeongezeka katika kipindi cha mwezi mmoja. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema katika kipindi cha wiki ya tarehe 15 mpaka 21 Novemba mwaka huu karibu watu wapya milioni 3.6 wamethibitika kuugua COVID-19 na zaidi ya vifo 51,000 vimeripotiwa, hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 6 ikilinganishwa na wiki iliyopita. Bara la Ulaya limeripoti ongezeko la wagonjwa wapya asilimia 11, tofauti na bara la Afrika na kusini mashariki mwa Asia ambapo kumeripotiwa wagonjwa kupungua kwa asilimia 30 na vifo vya kila wiki vimepungua kwa asilimia 19. Wakati huo huo, WHO kwa kushirikiana na kikundi cha ushauri wa kimkakati cha wataalamu wa chanjo na kikosi kazi chake cha chanjo za COVID-19 wanakagua ushahidi unaoibuka juu ya hitaji la kuwachanja watoto na barubaru kwa kutumia chanjo zinazopatikana sasa za COVID-19. Kwa pamoja wamepokea taarifa ya maandishi na wanawasiliana na wazalishaji wa chanjo ili kupata takwimu halisi za hivi karibuni kuhusu swala hilo. Na kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake hapo kesho Novemba 25, wataalamu wa Umoja wa Mataifa na wale wa kikanda wametoa wito kwa mataifa yote ulimwenguni kufanya bidii ipasavyo na kuondoa vipingamizi vinavyokwamisha usawa wa kijinsia. Taarifa ya wataalamu hao iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswizi, imesema wanawake na wasichana kila mahali wanaendelea kukabiliwa na aina nyingi za unyanyasaji wa kijinsia ikiwa ni pamoja na mauaji ya wanawake, ukatili mtandaoni na ukatili wa majumbani. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde basi ni mashinani, tunakwenda kisiwa cha Kiribati kukutana na afisa uvuvi mwenye jukumu la kuendesha doria baharini kudhibiti uvuvi haramu. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu tisa, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa mada yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo ikiwa ni kilele cha wiki ya kukuza uelewa kuhusu viua vijumbe maradhi, yaani dawa zinazopambana na vimelea vya maradhi. Mtaalamu wetu ni Dr. Elibariki Ruben Mwakapeje, afisa huyu wa FAO nchini Tanzania anayeratibu udhibiti wa usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa.
Usugu wa dawa hizo ni tatizo ambalo linasababisha madhara makubwa kwa binadamu na wanyama na mimea ulimwenguni kote, kama tafiti za shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO zinavyoeleza kuwa usugu wa dawa unasababisha vifo vya watu 700,000 kila mwaka na huenda ikafikia milioni 2 na zaidi kufikia mwaka 2030. Dr. Mwakapaje akihojiwa na mwanahabari John Kabambala wa redio ya shirika Tanzania Kids Time FM ya Morogoro, Tanzania, anaanza kwa kueleza maana ya usugu wa dawa.
Usugu wa vimelea vya magonjwa ni hali inayojitokeza kwamba zile dawa mbalimbali ambazo zilikuwa zikitibu magonjwa kwa binadamu na kwa wanyama kipindi kilichopita, sasa hivi dawa hizo hizo haziwezi tena kutibu magonjwa hayo. Hiyo hali inajitokeza kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba vimelea wa magonjwa, vimelea vya magonjwa vile vinajibadilisha vinitete vyake, ile DNA, kwamba inavyoendelea kujibadilisha kutegemea na hali halisi, kwa sababu inajijengea hali ya kujikinga na mazingira mbalimbali ambapo kimelea kipo. Kwa kufanya hivyo inapelekea iweze kukabiliana pia na ukali wa zile dawa pale ambapo inakuwa inatumika katika kutibu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili inayopelekea usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ni pale ambapo tunakula mazao ya mifugo au ya kilimo, pale ambapo dawa hizo zinakuwa zimetumika kwenye maeneo hayo mara kwa mara, tena ikiwezekana kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo sisi tunavipata kwenye vyakula tunavyokula, hususan vile vya, nitolee mfano wa vyakula vitokanavyo na wanyama, kwamba mfugo, chukulia mbuzi au kuku, akipewa dawa katika kutibu ugonjwa ambao unakabili mfugo huyo, kunakuwa na kipindi cha mpito, tunaita withdrawal period. Mtengeneza dawa anakuwa ameonyesha kwamba mfugo uliotumia dawa hiyo mazao ya mfugo huo isitumike labda kwa siku 4 au kwa siku 5 au kwa siku 3. Inakuwa maelezo yametolewa. Lakini shida inayokuja, utaratibu huu hauzingatiwi. Shangaa mfugo amepigwa dawa leo, ametibiwa leo, na ni ng'ombe kwa mfano, nakamua maziwa. Jioni hiyo hiyo unakamua maziwa unayatumia binadamu. Au kuku ametumia dawa, amepewa dawa, iwe za antibiotic au dawa nyinginezo, mayai yanayotokana na huyo kuku tayari yanakuwa yamebeba zile kemikali za hiyo dawa. Kwa binadamu tunavyotumia mazao ya mifugo hiyo ndivyo ambavyo tunakula zile dawa kwa dozi kidogo kidogo, lakini wakati huo hatuumwi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunakuwa tumekula dozi kidogo kidogo kwa mara nyingi, inafika sasa muda ambapo umepata ugonjwa, umeumwa, umeenda hospitali. Kumbuka baadhi ya dawa zinazotibu mifugo ndizo hizo hizo zinazotumika kutibu binadamu. Kwa hivyo ukiugua, umeenda hospitali, ukapewa dawa sasa ya kutibu ugonjwa huo, utashangaa wale vimelea tayari wameendelea kupata hiyo dawa kidogo kidogo. Kwa hivyo mwisho wa siku haiwezi tena kutibu. Ndipo usugu unapoingia.
Sawa sawa. Na kwa upande wa kilimo kwa maana ya mimea unaingiaje hapo?
Nimetoa mfano wa mazao yatokanayo na mifugo, lakini vile vile mazao yatokanayo na mimea na yenyewe inapita katika mfumo huo huo. Tuna dawa nyingi sana tunazotumia katika kukabiliana na wadudu wadhurifu mashambani. Mtu anapiga dawa kwenye nyanya leo asubuhi, mchana anachuma zile nyanya anapeleka sokoni au anapeleka nyumbani kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo tunakula na zile kemikali ambazo ziko kwenye yale mazao. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo mfululizo, kwa kuendelea, ndivyo ambavyo kilimo kinachangia uwepo wa usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Njia nyingine, kwa mfano, nirudi kwenye mifugo, kuku na ng'ombe. Umetumia zile dawa katika kutibu pale mfugo huo unapoumwa. Kinyesi kile kitakachotoka kwenye hiyo mifugo tayari inakuwa na kiasi kikubwa sana ya zile kemikali. Ukichukua ile mbolea ukapeleka shambani, una shamba lako la bustani ya matunda, bustani ya mboga mboga, tayari zile sumu zinatoka kwenye kinyesi, inapita kwenye mmea, inaenda mpaka kwenye yale mazao ya hilo shamba, ni matunda, ni mboga mboga. Kwa hiyo shirika la chakula na kilimo ndipo ambapo linaonyesha sasa kwamba ushirikiano Yaani katika shughuli za kilimo zinachangia uwepo wa vimelea hivi.
Na kwa msingi huo, Dokta, FAO mnachukua hatua gani?
Tunafanya tafiti kwa mfano za kujua mabadiliko ya tabia, kwamba tunaona maeneo mengi ya wafugaji wengi wanatumia zile dawa bila kufuata utaratibu wa wataalamu. Mfugaji mwenyewe anaenda duka la dawa, anachukua dawa, anaenda kumdunga au kutibu mfugo wake pale nyumbani. Yeye sio mtaalamu. Kwa kufanya hivyo anakuwa anatoa kiasi cha dawa ambacho sio sahihi kulingana na ugonjwa wenyewe au kulingana na ugonjwa unaweza kuwa sahihi, lakini kwa sababu sio mtaalamu, mara nyingine dozi inakuwa sio yenyewe, na mara nyingine hata kama ilikuwa ni ya kumeza, yeye anadunga sindano. Kwa hiyo hayo yote tunaona matumizi holela ya dawa. Kwa tulichofanya kwa mfano kwenye maeneo ya wafugaji kule Umasaini, tumefanya utafiti tangu mwaka 2018 wa kuangalia tabia zinazochochea matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Tulivyoainisha orodha ya tabia kadhaa, tukakaa na wale wafugaji kwamba tabia hii ili tukabiliane nayo tunahitaji A, B, C, D. Kwa mfano, ili uepuke matumizi ya dawa, tunaomba utoe chanjo kwa mifugo yako ili mifugo wasiumwe, kwa sababu asipoumwa tayari atakuwa hana nafasi ya kutumia dawa. Lakini pia mifugo ikiumwa, basi huwe na utaratibu wa kutafuta ushauri wa wataalamu wa mifugo. Lakini ukipewa ushauri wa kitaalamu, tumia ile dawa itumike kama inavyotakikana. Kwa mfano ukiambiwa ni dosage kadhaa kwa uzito kadhaa, tukawapa mpaka zile za vifaa vya kupima uzito wa wanyama walio hai, ili mtaalamu akiwa yuko pale ameainisha kwamba dawa hii tumia kwa mfugo huu kwa dozi hii kwa uzito huu, basi waweze kupima uzito wa mifugo yao ili tatizo liweze kupungua. Kwa hiyo hayo ndio tunayofanya. Kwa hiyo tuliainisha matatizo, tukakaa na wakulima na wafugaji wenyewe ili tupate suluhisho lililo ndani ya uwezo wao, tukakubaliana, tumewapa na tunachukua sampuli kwenye maeneo hayo ili kuangalia hali ikoje. Kwa kweli majibu tunayopata ni mazuri, kwamba mwitikio ni mzuri, kwa sababu tulichukua pia sampuli kabla ya utafiti huo naosema. Tumefanya utafiti kwa karibu mwaka mmoja, tumerudi tena maeneo hayo tukachukua sampuli, tumelinganisha kabla na baada, tumeona majibu ni mazuri.
Shukran sana Dr. Elibariki Mwakapeje kwa ufafanuzi huo wa kuelimisha kwa kina kabisa. Na sasa ni mashinani na kukutanisha na afisa uvuvi Maria Henry mwenye umri wa miaka 25 kutoka kisiwa cha Kiribati ambacho kina eneo kubwa zaidi duniani la ukanda mahususi wa kiuchumi baharini au EEZ, na hivyo kuiweka hatarini kukumbwa na uvuvi haramu. Maria anaongoza doria baharini kupitia mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia.
One of my major jobs enforce fisheries laws.
Moja ya majukumu yangu ni kusimamia sheria za uvuvi. Kwa hiyo nafanya kaguzi baharini na nchi kavu.
So basically I carry out inspection at sea and on land as well.
Hivyo basi, asubuhi ya leo mimi na timu yangu tutaendesha doria baharini tukikagua boti za uvuvi, kuangalia iwapo wavuvi wanafanya uvuvi haramu unaotumia nyavu ndogo za kuvua samaki wadogo au wanatumia mbinu au vifaa vyovyote vilivyopigwa marufuku.
To check if fishermen are not fishing, such as taking undersized net, fishing methods that banned. So before we carry out our inspection,
Kabla ya kuanza doria, tunakuwa na kikao cha kupangiana majukumu na kuhakikisha tuna vifaa vyote vya kazi.
we'll be allocating our tasks and make sure that all equipment and materials are in hand.
Na kisha safari inaanza.
And from there, we're ready to go.
Kila laheri Maria katika harakati zako za kuepusha uvuvi haramu huko Kiribati. Basi nami kufikia hapo naweka nukta habari za UN hadi kesho kutwa Ijumaa, kwani kesho Alhamisi hatuna matangazo, ni mapumziko ya sikukuu ya Shukrani hapa Marekani. Lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.